Haya bana, tuliongea hapa kwa Mbosso WCB muda umefika anaondoka. Na unaambiwa yamewekwa hadharani sasa na bosi mwenyewe Diamond Platnumz. Watu walimsema bwana yule mpoa, yani wanamaanisha Baba Levo kalopoka tu, mambo hayapo hivyo. Wasemaji wapo mbona wamekaa kimya, kina Salam, kina Babu Tale. Kina Babu Tale mbunge bwana, anafanya mambo yake. Sallam SK kabisa sana kwa upande wa Mondi. Lakini Mondi anawasimamia kumbe hawa wasanii wote hao unaowaona. Mikataba yote bosi mkubwa ni Mondi. Sasa Mondi chawa wake ni Baba Levo. Baba Levo anatumwa tu, weka hiyo iwe kiki, weka hiyo iwe kiki. Sasa anaambiwa Diamond kaliweka hadharani kwamba Mbosso aliwafuata. Bwana nataka kujitegemea, nimekuwa. Mbosso ameandaa milioni 500 yake akiwa anajua kujitoa pale lazima uwe na fungu lako la milioni 500. Huwezi amini. Diamond amefichua, ameweka wazi kwa mdogo wangu tumeishi vizuri sana, baki na fedha zako. Sasa hilo ndio jambo ambalo watu wengi wamempongeza. Wametoa sasa zile uzushi kwa Diamond hawezi kumwachia hivi hivi, yale maneno ambayo alilishiwa Babu Tale kuwa lazima atoe, hakuna. Diamond alimwacha udogo ukapiga mzigo mzito, ikiwa mpaka watungia wasanii kukagua mashairi mpaka ya Diamond mwenyewe. Sasa Mbosso anajitegemea. Tunamuona wapi baada ya miaka 5? Juu chini.